Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, yes. Basi leo ikiwa ni Januari tarehe 14 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa ni siku ya Jumanne leo tukianza na gazeti letu la Uwazi. Gazeti letu la Uwazi kurasa za mbele nasema kwamba sababu tano Marekani kuigawa Irani, miujiza feki ya tikisa, Kakobe ataka serikali iwakamate wachungaji matapeli, mchungaji aliyefoji vyeti vya ukimwi matatani, mchungaji mwingine achapisha nguo za ndani zenye picha yake, mwingine atoa mapepo kwa kutumia mpira wa miguu. Naam, twende gazeti la Uwazi kurasa za nyuma nasema kwamba daktari aelezea matibabu ya aliyekatwa nyeti, mlemavu alia kudhurumiwa nyumba. Habari picha hapo. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kwa sasa mbele nasema kwamba Mtibwa ya mng'oa Mo, bodi kufyekwa, hofu ya tanda, Aussems atajwa. Naam, kisa Simba Kotei afunguka diri Yanga, pesa aliyopewa sio ya kitoto. Eymael asuka Yanga ya mabao. Naam. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti hapa inasema kwamba sura za kazi Ulaya, sura za kazi Ulaya. Habari picha hii hapa inaonyesha mastreka hao. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele inasema kwamba Tanzania na Rwanda kuimarika kiuchumi 2020, sekondari 1000 zajengwa kukabili upungufu. Habari utapata katika ukurasa wa pili. Mtoto aliyefanya maajabu kidato cha 4 apata ufadhili masomo, utaipata pale katika ukurasa wa 5. Tuna gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba michuano ya CECAFA yampa uraji kipa wa Kenya, Shaims aipania Burundi, Bandari FC waachana na Mwalala. Naam. Wakenya wavunja rekodi za dunia. Tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kwa mbele nasema kwamba wiki moja sarakasi meya jijini Dar es Salaam kung'olewa, wizi wa kutisha waibuka kanisani, timu hiyo ya RC yaibaini upigaji mamilioni, mchungaji adaiwa kutumia mali za shule kukopa benki. Aha. Hapa CCM yashtukia vikumbo uchaguzi ubunge na udiwani. Twende gazeti la michezo, upande gazeti la Nipashe upande wa michezo nasema kwamba Simba yaifuata Mbao FC kibabe, Yanga FC Kagera tambo za tawala. Ni kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaocheza kesho jijini. Naam. Twende gazeti la Mtanzania Tanzania. Gazeti la Tanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Kabendera aendelea kusota rumande. Shujaa, huyu ni kijana huyo, habari picha. Shujaa ambaye ni yule kijana ambaye anasema niliona ni bora nikae nyumbani nimsaidie mama yangu ili kupata kodi ya nyumba, maana kila mwezi tunalipa shilingi 70,000. Sikuona tena umuhimu wa shule, niliona ni bora mateso tu, ni mateso tu. Na kijana huyu hapo aliamua kuweza kumlisha mama yake. Na Meya Mwita, nimerudi kwenye mahakama ya mwananchi. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti la Mtanzania. Mtanzania anasema kwamba mambo yamenoga Yanga. Mambo yamenoga Yanga. Naam, twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele hapa inasema kwamba polisi waanzisha masoko kwa wanawake kwa mwanamke aliyetupa mtoto. Polisi yaanzisha msako kwa mwanamke aliyetupa mtoto. Aliyeua mke kwa kuchepuka ajichoma kabla ya kukamatwa. CCM yataja wabunge madiwani watakaopigwa chini. Na Meya Da akumbana na kisiki ofisini kwake ni baada ya kukuta mlango wake umebadilishwa password. Asisitiza ataendelea kuwa meya, aondoa kesi mahakamani. Na waziri mkuu aibana TAKUKURU aitaka ihairishe uchaguzi. Twende gazeti la Majira kwa michezo anasema kwamba Yanga wamalizana na makocha wapya, kila mmoja alamba mkataba mwaka mmoja na nusu. Kesi ya Aveve Wenzake yapigwa kalenda. Tena gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba Dr. Bashiru acharukia unyonyaji wa wakulima. Ufaulu wanufaika elimu bure watikisa. Vimane anogewa Marekani. Joto sasa razidi kuzua kihoro. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba Mbelgiji Yanga atangaza vita, U20 kamili kuivaa Uganda. U20 kamili kuivaa Uganda. Kwenye gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa sasa mbele yasema kwamba askari feki JWT adakwa, Majaliwa TAKUKURU kamilisheni uchaguzi. Kamilisheni chunguzi hizi. Mkwasa awachongea Kagera Azam FC kwa Rus Eymael. Familia ya Azol saa nane zafunguka kauli ya JPM. Mwanamke aliyetupa mtoto asakwa. Zanzibar kuboresha majengo ya kale. Upelelezi kesi ya Kabendera wakaribia ukingoni. Na msakata la meya da sarakasi tupu. Tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu upande wa michezo nasema kwamba Mkwasa awachongea Kagera Azam FC kwa Luis Eymael. Shaims awapa tano vijana wake. Shaims awapa tano vijana wake. Hayo ndio magazeti niliokuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, siku ya Jumanne tulivu kabisa. Muru anakutakia asubuhi njema kabisa, na katika uendelezaji wa kujenga taifa na shughuli za mbalimbali za hapa na pale. Usiache kunifuatilia kila asubuhi panapo majaliwa tunapokucha, ili kuweza kukujuza kile kilichojiri nje na ndani mwa Tanzania kupitia magazeti.